Okay, mimi naitwa Keti the Air Personality na hii ni Stein TV. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya matukio yote makubwa ambayo yanaendelea ulimwenguni kote. Story kubwa nyingine ni kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Unaambiwa bwana Master J ambaye ni mtayarishaji mkongwe nchini, ambaye mwezi Novemba mwaka 2024 alisema kwamba wasanii akiwemo Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize hawawezi kulinganishwa na Bien Soul wa Kenya kwenye upande wa kutumbuiza jukwaani. Yes, wengi wanatoa shout sana kwa Alikiba. Pengine ni msanii ambaye anaweza sana kufanya show za live kwa vyombo bendi. Sasa Master J ameorodhesha wasanii ambao ni Diamond, Alikiba pamoja na Konde Boy Harmonize kwamba ni wasanii ambao huwezi kuwashindanisha na Bien Soul kutoka Sauti Sol. Sasa kwenye show ambayo amefanya Bien kwenye Trace Award, show ilikuwa kubwa, watu walifurahia, watu wakatoa comment nyingi sana kulingana na ukubwa wa show ambao ameufanya. Yes, sasa hii imethibitishwa zaidi na Master J kwa mwaka jana, kauli hii ilitoka, tumeiona mwaka huu. Ni msanii pekee ambaye amefanya vizuri kwenye show ya band, kuimba na vyombo japo kwa dakika chache, lakini amefanya makubwa sana na hii imeenda mbali zaidi. Sasa siku ya leo tunajikumbushia ile kauli ya Master J, mtayarishaji wa muziki mkongwe kabisa kutoka Tanzania, kwamba Bien asishindanishwe na Diamond, asishindanishwe na Alikiba wala Harmonize. Sio mimi, ni maneno ya Master J. Dondosha komenti yako hapo, tuambie ni nini ambacho wewe unataka kusema kuhusiana na kauli ya Master J. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Stein TV.